Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Disemba 4, ni Jumatatu pia. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Mimi nakuitwa Justo Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza yale mastori makali ya kimichezo, tukizipull zile gia za kimichezo, tukiangazia ambayo yanaendelea barani Ulaya, tukiangalia ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, na kama vile ambavyo nafahamu weekend hii ilikuwa ni ya moto kweli kweli, kwa sababu timu zetu mbili wawakilishi wa kimataifa zilikuwa zina mtihani mkubwa wa kuhakikisha zinaendelea kukusanya pointi kwenye ile michuano ya ligi ya mabingwa. Simba iliingia dimbani, lakini Yanga pia iliingia dimbani kwa upande wake, yeye akiwa nyumbani. Kilichotokea ndo kile ambacho kilitokea, wote tunafahamu. Alama zikagawanwa tena kwa mara nyingine. Yanga kwa safari hii wakaondoka na alama moja, Simba pia kwa upande wao na wenyewe wakaondoka na alama nyingine. Kwa tutakuja kuzungumza zaidi leo hii, nafasi sasa iko wapi kwa timu zetu hizi mbili baada ya kuzishuhudia zikishiriki kwa michezo yao ya mara ya pili kwenye ligi ya mabingwa. Nitakuwa na Raymond Elias Malafiale. Nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Kwema mzima?
Kheri.
Kheri.
Kaifa alkhairi?
Alhamdulillah.
Kaifa asbahna? Umeamkaje?
Shida ni nini? Yaani lengo ni nini?
Tulikuwa tuna mechi za Uarabuni hapa. Kwa hiyo kuna maili matatu ambayo nimeagusia.
Kwa ambao umeokota okota?
Nikwambia mzeni unaambia mzeni. Kaifa vipi?
Mzein, mzein.
Kaifa asbahna ina maana umeamkaje?
Kaifa asbahna.
Kaifa asbahna.
Kaifa asbahna. Okay.
Unaniambia bikheri walillahi alhamdu.
Billahi lillahi walhamdu.
Basi.
Inatosha. Sawa bwana, lakini poleni na hongereni kwa kuondoka na alama moja.
Nadhani pole tuiweke leo pia. EF wanacheza. Na unajua tangu waweze kushinda mechi dhidi ya Yanga hawajapata matokeo aina yoyote.
Hawajapata matokeo.
Na leo nimeona pia mashabiki wa Yanga wakiwaambia wazee wao wafanye kile ambacho wamekuwa wakifanya kama kawaida.
Nilimsikia nani? Sijui alikaa ndio alikuwa anasema hii ni laana, laana yetu ndio inaendelea kuwatafuna sasa hivi. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hilo tunapoenda.
Na wana mechi dhidi ya Tanzania Prison leo saa 10, na mechi yao ya mwisho walitoka sare hapa mjini Dar es Salaam dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mwendelezo wa matokeo utakuwa vipi.
Exactly. Basi sawa.
Na kama uko cha kingine zaidi, wana CEO mpya ambaye ni Biko, ambaye nadhani yeah, kwa hiyo sasa watu wanahitaji kuiona football economy kwa namna kwa upande wa EF inaenda kufanya vipi kazi.
Bwana Football Economy. Inaenda kufanya kazi sasa.
Na post yake ya mwisho alizungumza kwamba tayari wao na pamoja na wachezaji wameshakubaliana namna gani ya kutengeneza matokeo mazuri.
Mchawi mpe mwanao. Okay. Tutakuja tutalishuhudia uwanjani, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa hivi si muda walionao unatosha kuanza kumjudge.
Ni kweli?
Sawa, basi tutakuja kuzungumza mengi sana tunapoenda kuipull gia yetu ya kwanza leo hii. Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Sports msimu mpya kabisa umeanza, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza pikipiki zinaendelea kutoka. Kila wiki pikipiki zinaendelea kutoka. Ni kwa wale ambao wanajua kubashiri, wale ambao wanajua kuitengeneza mikeka ikanyoka vizuri kabisa, basi pale ambapo mkeka wako wewe utatiki tu, moja kwa moja unaenda kuingiza kwenye shindano hili, kwenye promotion ya Royal Sports. Na hizi ni pointi ambazo zinakusanywa kwa wiki nzima. Kwa hiyo ukibashiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, yani wiki nzima utakavyobashiri kwenye ile mikeka yako itakayokuwa imetiki, zile alama zote zinakusanywa alafu zinajumlishwa. Ina maana mwenye alama nyingi anakuwa nafasi ya kwanza, wanafuatia wa pili, wa tatu mpaka wa 100. Mshindi wa kwanza akiondoka na pikipiki na washindi wengine 99 wakiondoka na pesa kiasi tofauti tofauti kulingana na alama ambazo wao watakuwa wamezikusanya. Nikukumbushe tu, hii ni nje ya pesa ambayo unakuwa umeivuna kutoka kwenye mikeka yako ambayo unakuwa umeitengeneza kupitia PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Nafasi yetu sasa ya Simba na Yanga. Mpaka sasa hivi tunaizungumza Simba Yenye alama 2 na michezo miwili mkononi mpaka sasa, na tunaizungumza Yanga yenye alama 1 na tayari pia ikiwa imeshacheza michezo miwili. Tupo kwenye nafasi nzuri, wazungu wanasema are we on the right track?
Kuna kitu kimoja ambacho najaribu kukitizama kwa upande wa msimu huu. Klabu bingwa inaonekana kuwa ngumu sana kwenye hizi mechi mbili tu ambazo tayari kila mmoja ameshaweza kuweza kushuka dimbani.
Yaani kwa Simba na Yanga au kiujumla?
Kiujumla zaidi, kwa sababu ukiangalia wote majanti mpaka sasa hivi hakuna mwenye alama 6 zaidi, sana sana kila mmoja na pointi 4, pointi 3, 2 na wengine huku wana 0 zaidi. Ni timu moja tu pekee ambao wana alama 6 kwenye timu zote kwa upande wa msimu huu mpaka sasa hivi kwenye michezo miwili, nao si wengine ni hawa Petro de Luanda ambao wenyewe wamefanikiwa kuweza kukusanya alama 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa na hata kwa baadhi ya makundi ambayo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kutokana na timu ambazo zilizopo na baadhi ya vigogo ambao waliopo, kwa mahesabu ya haraka haraka walikuwa wanahesabia tayari wangekuwa na pointi 6 zaidi. Ukiangalia kabla ya mechi ya Yanga, ukiangalia mechi yao iliyokuwa imepita walikuwa na pointi 0, si ndio? Na ukiangalia wakati mechi inaenda kuchezwa, wale watu wote wawili walikuwa tayari wana pointi 3-3 mpaka National Al Ahly. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Baada ya National kuweza kupata sare, ameenda kwenda kupata pointi 4. Kwa hiyo ukiangalia kwangu mimi binafsi naliona ni kundi ambalo bado Yanga wana nafasi kama wataamua zaidi kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kutafuta matokeo. Na mechi ambayo inayofuata ni dhidi ya Medeama, si ndio? Medeama ambao ukiangalia mechi yao ya mwisho wameenda kumfunga Belouizdad, ambayo nao pia mechi ya kwanza walienda zaidi kwenda kumfunga Yanga. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuweza kutengeneza mazingira kuweza kushinda walau michezo yake ya nyumbani. Yanga kwenye point 9 tayari wameshapoteza pointi 2. Ina maana kwa mahesabu ya haraka haraka wana pointi 1 na pointi 6 ambazo watakiwa kuweza kupambana dhidi ya CR Belouizdad pamoja na FC Medeama. Na ukiangalia kwamba shabaha yao kubwa wanataka kupambana kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuvuna alama 2, alama 6 dhidi ya FC Medeama, kwamba washinde ugenini na waje washinde pia nyumbani. Of which nakiona ni kitu ambacho kama watawekeza nguvu na watacheza zaidi kimkakati ambao utakuwa kwa mzuri, naamini wanaweza wakavuna pointi 6 dhidi ya Medeama. Lakini kwa Belouizdad nao nadhani changamoto ni hiyo hiyo.
Nyumbani na ugenini
Yeah, kwa sababu mechi ambayo Yanga wanaosafiri kwenda tarehe 9 ina maana wanaenda kwenda kucheza tarehe 8.
Tarehe 8.
Wanaenda kwenda kucheza wakiwa ugenini, kitu ambacho watahitajika zaidi kwenda kupambana. Kama mechi ya Belouizdad walikuwa na shabaha ya kwenda kutafuta angalau sare, mechi dhidi ya Medeama wataenda kwenda kupambana, sio kwa ajili ya kwenda kutafuta sare. Plani ambayo watakwenda kupata sare na maana watakuwa shafeli. Lakini naamini mkakati wa kwanza watakuwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuvuna walau alama zote 3.
Ishu ni kwamba wakati wao unajipanga na mwenzako anajipanga pia.
Yeah,
Yaani sio kama unajipanga peke yako.
nafikiri tournament msimu huu imekuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa ni kama sheria kwamba ili uqualify walau uwe na alama 10 ndio unakuwa na uhakika wa qualify. Na nikiangalia vilabu vyetu vya Simba na Yanga vinadaiwa, mmoja anadaiwa point 9, mmoja anadaiwa point 8, of which kwa kila mtu amebakiza michezo minne. Ukiangalia ukigawanya pointi hizo zinapatikana katika hiyo michezo. Je, wanaweza kwenda kuzipata? Ni jambo la kusubiri la kuona. Lakini pia kwa timu zinapocheza, nimeangalia Simba chini ya Benchika, ni kama kumeanza kuwa na ile hali sasa kuonyesha wachezaji wanaotaka mchezo. Simba alidominate mchezo, kitu kilichokosekana ni matokeo, ufanisi au ukatili mbele ya lango ya Jwaneng Galaxy. Tuliwahi kuzungumza hapo nyuma kwamba mpira always ni katika mabox mawili, box la 18 ya timu pinzani unacheza nayo, lakini pia 18 yako unazuiaje na unashambuliaje pale unapopata nafasi. Ndio kitu ambacho kilitokea siku ile. Simba walishindwa kuwa ruthless pale walipokuwa wanapata nafasi, lakini pia klabu ya Young Africans nafasi zipo ambazo zinazipata, japo hawaku create nafasi za kutosha kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, lakini nafasi ambayo ilipatikana tunaweza kutumia. Kwa nafikiri vilabu vyetu kuna haja kubwa sana ya kuwa na ufanisi wa matendo hasa unapocheza tournaments kubwa kama hizi. Kumekuwa na ile kuna mjadala umezuliwa mtandaoni kwamba Yanga anacheza mpira mzuri, hajui kwamba Champions League sio sehemu ya mpira mzuri.
Unajua sio kwamba ukicheza mpira mbaya ndio utashinda. Kitu unachotakiwa kufanya ni kutumia nafasi ambayo unazipata. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba unatakiwa ucheze mpira mbaya ili uweze kupata matokeo mazuri. Kitu kinachohitajika ni kuwa na usahihi wa matendo kwa nafasi ambazo unazipata.
Unajua mimi naona hii inaibuka kutokana na Waarabu utaratibu wao ulivyo.
Yaani kama imekuwa ni dhambi ya kucheza mpira mzuri
Kwa sababu watu wanaona Waarabu mpira wacheze lakini matokeo
wanapata.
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 Lakini matokeo haijalishi unayapata kwa njia gani, inatakiwa kuyapata. Haijalishi kwamba utacheza mpira mbaya, utacheza mpira mzuri.
Yeah.
Kitu ambacho Waarabu wanaamua to win ni ku execute game plan. Ndio ambacho nikisema Waarabu wanakuja na game plan ambayo mwalimu ameandalia. Wakienda kui execute ni perfection. Yaani wanafanya kile ambacho mwalimu amewaelekeza. Kitu ambacho kwetu kimekuwa kitupa mashaka. Kuna muda timu unaona okay, kuna game plan wanayo fulani, lakini wakichachafu kidogo tu ni kama wanapotea, wachezaji wanashindwa ku keep cool kwa kile mwalimu ambacho anakuwa ameuzia. Ni kama wanakuwa hawajanunua kwa 100% kile ambacho anakuwa kiwauzia.
Hivi yani mpaka sasa hivi baada ya kuitazama Yanga ilivyocheza na CR Belouizdad na tulivyoitazama Yanga ilivyocheza na Al Ahly, mnakumbuka Yanga ambayo sio ni kitu cha muda mrefu sana. Yanga ilikuwa ni superb, yani kwenye haijalishi inakutana na nani, ni kupata matokeo, kuyapambania matokeo kwa Yanga ni kitu cha kawaida kutokana ambavyo timu tayari ilivyojengwa tayari. Gamondi tangu alivyoingia alivyoweza kuitransform timu ya kuhakikisha kwamba ni kikosi ambacho kupata magoli ni muda wowote inaweza kupata magoli. Baada ya kukutana na hizi timu mbili sasa, ni ukubwa wa timu ndio ambayo imeweza kutuonyesha Yanga ile ambayo sisi tulikuwa tunaiona au Yanga ambayo imecheza kwenye na timu tofauti tofauti, kwamba zile timu pengine zilikuwa ndogo kuliko Yanga au quality maybe ya wachezaji wa Al Ahly na CR Belouizdad kwamba ni kubwa sana kiasi hicho mpaka imekuwa ni struggle kwa Yanga kwenye hizi mechi mbili.
Kwenye mechi ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad naamini kuna vitu vingi sana ambao pengine ilipelekea Yanga kwenda kupoteza huu mchezo. Na kitu cha kwanza nachokiona zaidi ni wao pia kuweza kukosa vifaa vya kuweza kufanyia mazoezi kwa wakati. Lakini jambo jingine naona hali ya hewa pia kuna namna ama nyingine iliweza kuaffect wachezaji kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Ukiangalia goli ambazo walizofungwa, goli mbili zilikuwa ni za mapema zaidi, mpaka wachezaji kuja kuanza kuingia kwenye mchezo iliwachukua muda mrefu zaidi kuanza kujua kwamba sasa hivi tumeshafungwa goli mbili, tunahitajika kuweza kufanya comeback. Kitu ambacho hata baada ya kuingia kipindi cha pili bado unaona wachezaji concentration yao ilikuwa bado iko chini zaidi. Mchezaji pekee ambaye unaweza ukasema kwamba alikuwa kwenye performance ya hali ya juu sana alikuwa ni mchezaji mmoja tu ambaye naye pia alikuwa ni Zouzoua Pacome. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye kaperform kwa asilimia walau 80 mpaka 90 ambaye anakuwa mmoja, hawezi kasaidia kitu chochote.
Pacome.
Kitu ambacho nadhani pia hata approaching ya game kwa upande wa mwalimu na yenyewe bado ilikuwa ni changamoto, japo kuwa kwamba Gamondi alikuwa anaenda ni sehemu ya nyumbani kwa sababu kashafundisha Belouizdad kwa nyakati mbili tofauti akiwa mwalimu kwenye hicho kikosi, lakini haikusaidia wao kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini cha kwanza hali ya hewa nadhani iliwaffect wachezaji, lakini pia na kuweza kucheleweshwa kwa upande wa vifaa na approaching ya game ambayo Gamondi ambayo aliweza kuingia nayo kwenye upande wa siku hiyo. Yanga walikuwa wanafunguka zaidi kuliko kujihami, kitu ambacho wakati wanafunguka wenzao walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza na wanaenda zaidi kuweza kupata matokeo. Na hichi ni kitu ambacho si tu kwa upande wa Yanga, hata Mamelodi msimu uliopita ndio ilikuwa timu pekee ambayo kwenye upande wa klabu bingwa anacheza mpira mzuri, lakini malengo ya kwenda kuchukua ubingwa bado kwao yalikuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho mwalimu alikaa akajua namna gani ambavyo ya kuicheza zaidi hii michuano. Unaweza ukacheza mpira mzuri lakini bado ukapata matokeo, lakini unaweza ukacheza mpira mzuri lakini mwisho wa siku ukakosa zaidi ufanisi katika upande wa safu ya ushambuliaji. Kitu ambacho nachokiona Yanga wanachosago nacho ni kuweza kumpata mshambuliaji ambaye atakayekuwa katili zaidi kwenye upande wa namba 9. Wana Clement Mzize ambaye ni mzuri,
Okay, kwa maana hiyo gemu hizi mbili zimetufanya tuone kwamba Yanga sehemu pekee ambayo ipo dhaifu na
wana struggle tu kwenye
Yeah,
kinachowasumbua zaidi ni
yeah.
nafikiri pia tuliwahi kuzungumza hapa kwamba Yanga wanahitaji nafasi nyingi sana ili waweze kumuumiza, kumwadhibu mpinzani wao.
eneo la ushambuliaji.
Inawezekana wakawa ni timu ambayo mpaka sasa imefunga mabao mengi, lakini Wana create nafasi nyingi zaidi kuliko zile ambazo wanazitumia. Ndio hapo inakuja jina la kwamba wanahitaji mshambuliaji asilia ambaye anaweza kaa clinical finisher. Kwenye game dhidi ya CR Belouizdad kuna nafasi ambazo alizipata, kuna nafasi ambayo Mzize alikuwa in tayari yupo na golikipa, lakini ile tu exposure na experience ya kusema hapa napiga wapi, hapa nafanyeje, na nachagua engo gani, kitu ambacho kinakosekana. Nafikiri hata Gamondi ukimshtua sasa hivi ukimwambia katika hizi mechi mbili kitu ambacho ulikuwa unakikosa ni kipi kwa ufanisi, atakwambia nilikuwa nahitaji namba 9 ambaye anaweza akanipa option zaidi ya moja, namba 9 ambaye ni goal getter, sio kwamba okay ni anakuja pale ku link up the play peke yake, ni namba 9 yule ambaye anaweza akatembea kwenye yale maeneo muhimu ambayo sisi tunaweza tukamtafuta kuhakikisha timu inapata mabao. Hicho ndio kitu ambacho Yanga anakikosa, na ndio maana utaona kwenye tetesi za usajili msimu huu sehemu ambazo wanahusika sehemu ya mshambuliaji ipo. Kwa nafikiri kama wataboresha ya, lakini kitu ambacho kimeonekana direct hivi ni kwamba wanahitaji mshambuliaji ambaye anaweza akatumia nafasi chache.
Na winga mmoja pia
Umezungumzia kwamba wanakutana na kwenye ligi wanakutana na vilabu ambavyo wanacheza navyo, tunajua kwamba nafasi utapata nyingi.
havina pressure kubwa.
Tunacheza let's say unacheza na EF, unacheza na Tanzania Prison, obvious wewe muda mwingi utakuwa na mali na utatengeneza nafasi nyingi za kutosha. Unapokutana na mkubwa mwenzako kama Al Ahly ama CR Belouizdad, unapokutana naye huwezi ukapata nafasi nyingi za kutosha, unapata nafasi chache. Ndio hapo anatakiwa apatikane mshambuliaji mwenye usahihi wa matendo. Ikipatikana nafasi mbili, basi walau nafasi moja awe na uhakika wa kuitumia.
Mfano hapo hapo kidogo, si ndio?
Okay.
Tumeiona Mapu ikifanya vizuri sana kwenye upande wa ligi kuu na hata mwanzoni kuelekea kwenye upande wa makundi, lakini ukiangalia kwenye hizi mechi mbili, namna ambavyo Gamondi alikuwa akiwachezesha ni tofauti na jinsi ambavyo wanavyocheza kwenye upande wa ligi kuu. Kwenye ligi kuu wanakuwa kwenye ile line ya mwisho, ina maana akitoka mshambuliaji wanafuata hawa wachezaji watatu, Maxi, Pacome pamoja na Aziz Ki. Kwenye mechi ya CR Belouizdad kipindi cha pili, Gamondi aliamua kuweza kufanya mabadiliko, alimtoa Mudathir Yahya akamrudisha Pacome kwenye eneo la kiungo wa namba 8. Lakini hata kwenye mechi dhidi ya National Al Ahly bado kulikuwa kuna rotation kubwa sana kwenye eneo ambalo wao wamezoea kufanyaje kuweza kulicheza. Eneo la katikati alikuwepo Pacome, Aucho pamoja na Maxi, kitu ambacho mbele alikuwa anabaki Aziz Ki pamoja na nani na Clement Mzize. Kwa hiyo ukiangalia bado mwalimu anahitaji wachezaji wengi sana pia kwenye eneo la katikati. Kama ataamua zaidi kutegemea viungo watatu kwenye eneo la ushambuliaji kwa ajili ya kwenda kumsaidia mshambuliaji aidha kati ya Clement Mzize ama Kennedy Musonda, anahitaji pia kuweza kupata backup aidha ya Mudathiri au ya Khalid Aucho ambaye pia haitakuwa inawaathiri hao mmoja wapo kuweza kuchomolewa na kuweza kushuka chini zaidi. Kwa hiyo naiona ni Yanga ambayo kuelekea kwenye dirisha dogo inahitaji zaidi mshambuliaji kwa ajili ya kwenda kufunga magoli. Japo watu wengi wanaamini kama Yanga ingekuwa na Mayele wangekuwa na magoli mengi zaidi, kitu ambacho
Okay.
Lakini huyo
zimetoka takwimu za CAF, miongoni mwa wachezaji ambao wamekosa nafasi nyingi sana za wazi kwa msimu huu, Mayele anaongoza, amekosa zaidi ya nafasi 4.
Mele ilikuwa hivyo hata hapa.
Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wanahitaji zaidi mshambuliaji ambaye kwenye nafasi 4 anaweza akatumia 2 mpaka 3.
Okay. Shughuli tunayo. Si mpaka sasa hivi zimebaki mechi ngapi?
Hata kabla ya zimebaki mechi nne,
Mechi 4.
Mechi 4.
Yeah.
which Yanga anacheza tarehe 8 dhidi ya Medeama wakiwa nchini kwao huko, lakini Simba ataenda kwa Wydad tarehe 9.
Medeama huyu aliyemkanda CR Belouizdad.
Yeah.
Yeah.
Na kibaya zaidi ambacho nachokiona baada ya Wydad kuweza kupoteza mechi 2, si ndio? Mashabiki wameenda kuandamana wakimtaka mwenyekiti wa klabu aweze kujiuzulu, wakiamini cha kwanza timu inapata matokeo mabaya, lakini kingine kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili timu haikwenda kuwekeza jinsi ambavyo wao wameshazoea kwenye misimu ambayo iliyopita.
Kabisa.
Na Simba wanaenda kukutana na nyoka ambaye tayari kashakanyagwa kwenye mkia, kapoteza mechi 2, atahitaji zaidi kwa sababu Wydad kwenye mechi 4 ambazo zilizobakia hahitaji kucheza kwa kudefense ugenini.
Hii Simba inakuwa nyumbani eh? Hii
No, ni mechi
Anaenda anaanzia
na yeye anakuwa
ambayo Simba
away.
ugenini.
anaanzia ugenini. Kwa hiyo naamini nitaiona mechi ambayo itakuwa kuwa ngumu zaidi kwa upande wa Simba kwa
Nyumbani wanarudi tarehe 20 kama sio 20.
Yeah.
sababu wanaenda kukutana na mtu ambaye tayari kishapoteza mechi 2, lakini kuna mawili, either Simba kupasuka au Wydad kuweza kufanyaje kupasuka.
Kupasuka.
Kama Simba watakubali kwenda kuingia kwenye ile ile pressure ambayo wako nayo Wydad, nadhani wanaweza wakanufaika zaidi, lakini kama mwalimu na wachezaji itabidi wakae chini na kukubaliana kwamba ni muda wa kwenda kuitafuta hatua ya robo finali.
Ikiwa kwa mfano ikatokea sare zingine kwa Yanga na Medeama pamoja na Simba na Wydad zikatoka sare nyingine hapo,
Hapo ina maana Yanga anakuwa anadaiwa pointi 8, Simba anakuwa anadaiwa pointi 7.
bado wanakuwa hapo kwenye track nzuri.
Bado anakuwa sio track nzuri kiasi hicho, kwa sababu walimu wanapenda kukusanya alama haraka iwezekanavyo kuliko kuanza kutumia mahesabu. Unahitaji alama 10, hakikisha unazipata katika mechi zako za awali.
Yaani kama ikitokea Simba sasa hivi sina alama 2, ikichukua moja labda kwa Wydad alafu ikaja nyumbani ikachukua 3,
Ndio. Ina alama 3. Inatakiwa nyumbani sasa inatakiwa ishinde. Ishinde
yani tuseme za nyumbani zote wakashinda, anakuwa
ana qualify. Anakuwa ameshafika pointi
Kwa
basi.
10.
sababu kwa mahesabu ya haraka haraka kumalizia huu mwaka na kwenda mwaka unaofuata, nadhani kama zitakuwa zimebaki mechi mbili basi mechi moja.
Ni mechi mbili tu ambazo Simba zote anacheza na Wydad, Yanga zote anacheza na Medeama. Mmoja anacheza tarehe 8, Simba anacheza tarehe 9, mmoja tarehe 20, mmoja tarehe 21.
Moja anaenda kumalizia. Kitu ambacho mtu tayari unamkuta kashasajili, kashaongeza ubora wa kikosi chake. Kwa ni mechi ambazo watu wengi wanaamua zaidi kuweza kuzimaliza mapema, alafu kule anaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kumalizia ratiba zaidi. Kwa sababu lakini pia kitu ambacho nachokitizama kwenye hili dirisha, usitegemee sana kama unaweza ukapata quality player ambao wanaweza wakaenda zaidi kwenda kuziamua hizo mechi mbili zinazobaki.
Kama ulijiandaa mapema unaweza kupata.
Yeah. Kama Yanga wanatajwa kuweza kumwania Sankara, si ndio? Kitu ambacho ukimsajili Sankara aweza akawa na msaada kwenye upande wa hii klabu bingwa, kwa sababu tayari kashacheza ASEC.
Kwa nini asiwe na msaada?
Ina maana kama mnaenda kumchukua dirisha dogo, ina maana atakuja kuwasaidia zaidi kwenye upande wa ligi kuu pamoja na FA.
Ina maana hawezi kutumika huko, mtu aweza kumtumia.
Yaani aliposema hana msaada nikajua in terms of quality. Nikasema hii ni kushuka.
Wow, okay. Sawa, Mwanaspoti leo hii wameandika Maxi ya watoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 CAF.
Nahitajika.
Pointi 9.
Nahitajika. Kwa sababu katika mechi nne ina maana ni pointi 12.
Maxi amewa Maxi.
Ina maana wanazihitaji pointi 9 kwa sababu wenyewe wana pointi 1 ili wahakikishe ana qualify akiwa na alama 10. Na hatima ya wao kuzipata nafasi hiyo ipo katika miguu yao na vichwa vyao. Wachezaji wanatakiwa kutoa kile ambacho mwalimu amekuwa akiwafundisha. Kama atafanya hivyo kwa ufanisi mkubwa, nasisitiza sana ufanisi wa matendo, usahihi wa matendo ndio unaamua mechi ya mpira wa miguu.
And the issue is
Yanga kama watahitaji zaidi kuweza kupata matokeo, wana mechi tatu za maamuzi. Mechi mbili za Medeama nyumbani na ugenini, na mechi moja ya nyumbani dhidi ya CR Belouizdad. Wale National tayari washaondoka na jibu kwamba Yanga ni timu ya aina gani, jinsi ambavyo walivyowasumbua hapa Benjamin Mkapa wakati wanakuja. Ukiangalia interview zao nyingi walikuwa wanasema kwamba giant pekee hapa Tanzania ni Simba, lakini baada ya matokeo anakuambia kwamba wamewasurprise na akaojua kwamba ni wachezaji wapi ambao kwenu walikuwa sumu zaidi, katajwa Maxi pamoja na Aziz Ki.
Simba.
Kwa naamini kwenye mechi inayofuata itakuwa ni mechi ya kivumbi na jasho kule Cairo.
Sawa. Kumekucha, Benchika abeba winga. Aipiga bao Yanga apewa miaka 2.
Ya, na winga inasemekana huyo ni Ladack Chasambi, Mtibwa Sugar, kiungo, winga huyo mwenye miaka 19 amekulia katika akademi ya Mtibwa Sugar pale.
Yeah.
Ni mwendelezo tu wa Mtibwa Sugar kuendelea kufanya vitu.
Yanga na wenyewe walikuwa na muhitaji.
Ya, Yanga pia walionyesha nia, lakini pia sio kwamba deal tayari imekuwa sealed and signed, ni kwamba tu mazungumzo yamefikia hatua nzuri na inasemekana
Mazungumzo yapo sehemu nzuri.
Dili mpaka sasa hivi liko 90%.
za ndani zaidi ya milioni 80 zimetajwa hapa ya.
Za usajili. Okay, sawa. Tutakuja kusikia tu mwisho wa siku.
Alafu tutakuta baki. Lakini vilabu vyetu.
Lakini kwa mfano kama ukiangalia dirisha dogo lililopita, Simba walistruggle kwa Sopu, si ndio?
Yeah.
Na hela ambayo ilikuwa inahitajika ni hela ambayo ni 100.
100.
Simba walikuwa wanataka kwenda na 50.
Ilikuwa 120, ilikuwa 120.
Ni 100.
Ilikuwa 100.
Simba wenyewe walikuwa wanataka kwenda na milioni 50. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wazawa pia kama vile wapewi ile thamani ambayo wanaopewa wachezaji wa kigeni zaidi, lakini nadhani pia kutokana na madaraja ambayo waliokuwa nayo. Sasa hivi ukiangalia Yanga wachezaji ambao wanaopigiwa kelele, Kibwana Shomari, Salum Abubakar Shwaboi pamoja na Faridi Musa, si ndio? Lakini ukimkuta Skudu yeye kelele anapigwi sana kwa sababu wanaamini kwamba hajapatiwa muda wa kutosha. Kwa hiyo Tuepukane na hizi dhana kwa sababu huu ni muda ambao kila mmoja ambaye anaweza akaonyesha challenge vizuri zaidi.
Unaamini Skudu akipatiwa muda wa kutosha anaweza kuwa mchezaji mzuri Young Africans na msaada mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tu Skudu amecheza dakika 76 tangia amefika katika ardhi ya nchi ya Tanzania.
Inategemeana na mbato na nani. Inategemeana na mbato na nani. Yaani Faridi kama yupo kwenye ubora wa 100%.
Yaani wewe unaamini akipewa nafasi ya kuanza Skudu anaweza akaisaidia Young Africans kwa kiasi kikubwa?
Kwa sababu kwenye hiyo nafasi ambayo anacheza Farid, anacheza Skudu, ndo nafasi ambayo ujue anacheza Farid Musa pia ujue.
Farid Musa anaweza cheza nafasi zaidi ya moja.
Ambaye hatujamuona. Anaweza akacheza kama beki wa kushoto, anaweza akacheza pia akiwa kama winga wa kushoto. Mimi naamini kama Faridi Musa yupo kwenye 100% ni mara tatu ya Skudu, ya uwezo wa Skudu.
Anaweza akacheza kama namba 10 pia.
Kwa hiyo Skudu, kwa okay. Kwa hiyo swali la Sarah Raymond ushalijibu.
Nishalijibu.
Ushalijibu. Sawa. Champion wamesema kazi ipo CAF. Gamondi awasha taa ya kijani Yanga. Agusia kilichowaponza kwa Al Ahly, awataja wa Ghana kushikiria tiketi yao ya robo.
Yeah, wanahitaji sana point 6 za Medeama na naamini wana quality ya kuzipata point 6. Nilikuwa nateta na ndugu yangu Petro Mzigo akaniambia katika watu ambao Young Africans na amewafuatilia zaidi Medeama na ameona kama kuna some weakness ambazo Yanga anaweza kuexploit. Kama Petro ameziona, natumai hata hawa wenzetu watakuwa wameziona, na kama wanaweza kuziexploit basi wanaweza wakazipata hizo alama 6.
Okay.
Na ni mechi ya kisasi pia kwa sababu ukiangalia misimu ya nyuma hawa Medeama ndio walikuwa wanawatoa Yanga kwenye kuwania hatua ya makundi. Kwa hiyo washakutana zaidi ya mara mbili au mara tatu na Yanga walikuwa wanashindwa zaidi kuweza kuvuka hicho kizingiti. Kwa hiyo kwa quality ambayo walikuwa nao Yanga msimu huu ni muda sahihi sasa wa kuanza kuyaporomosha yale milima ambayo kipindi cha nyuma walikuwa wanashindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuvuka.
Hivi kuna haja ya Miguel Gamondi kumjaribu Konkoni baada ya washambuliaji ambao wamejaribu katika mechi hizi mbili kutokufanya vizuri?
We kumja
Mbona mmeshtuka kumjaribu si mshambuliaji? Tumekuwa tukisema anayekosekana ni mshambuliaji.
kwa
Yaani klabu bingwa unaenda kumjaribu mtu.
Konkoni hajapata nafasi ya kucheza.
Eti kweli?
Kwa
Kwa asicheze, kwa aendelee kucheza kina Mzize.
sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona backline ya National.
Yaani wewe ndio ungekuwa Gamondi ungetake hiyo risk?
Mimi nimewauliza nyie swali, mbona mnanigeuzia mimi? Mimi nimeuliza wewe unaona kuna nafasi hiyo?
Hakuna mwalimu ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo Konkoni ina maana hizi mechi zote acheze.
Yaani kwa sasa hivi umeona performance ya Mzize. Yaani kuanzia kwenye mechi ya National hii kama itapiki hivi hivi, inawezekana Mzize akawa anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi. Msonda atakuwa kama plan B kama mambo atakuwa anaenda ndivyo sivyo. Lakini na hata ukiangalia namna ambavyo Clement anavyocheza na anavyojaribu zaidi kuweza kuunganisha zaidi idara ya kiungo na idara ya ushambuliaji, wameonekana wakitengeneza muunganiko mzuri sana kuliko hawa washambuliaji ambao wengine waliopo. Ukiangalia magoli mengi ambayo Yanga wamefunga, especially haya magoli matano, ni baada anapoingia Clement Mzize. Kumekuwa kuna muunganiko bora sana kati ya hawa viungo watatu pamoja na Clement Mzize.
Lakini Juma, ukiangalia Medeama ni timu ya Ghana.
Yeah.
Ghana ambako pia Konkoni ametoka kucheza huko. Na maana ashai kucheza nao, anajua anavyocheza. Haiwezekani kama ni nafasi ya kwamba okay, sasa Konkoni wewe ni sehemu yako ya kuprove kwamba leo tunaona inatakiwa utuonyeshe, kwa sababu hawa ni watu wa nyumbani, unajuana nao, wanashai kukutana nao kwenye ligi.
Kwani anacheza peke yake?
No, si it's a team play, kwani Mzize akicheza anacheza peke yake?
It's a team play ambapo ameshindwa kuonyesha hicho kitu, hiyo team play.
Lakini kuna sehemu amecheza hapa hapa kwenye ligi
Ameshindwa kukionyesha.
Unajua zamani kuna kitu kimoja kilichokuwa kinatumika.
amecheza.
Mfano labda wakicheza Man U labda na Bayern Munich, si ndio? Kama Man U wana mchezaji ambaye ashawahi kucheza Ujerumani, inawezekana ikawa ni sababu ya yeye kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu akiamini kwamba Wajerumani anawajua.
Na hata walimu wengi, sio Man U, walimu wengi hupenda kufanya hivyo.
Kitu ambacho kwa sasa hivi sikioni kama kipo. Leo hii kwamba Yanga wanaenda kwenda kucheza na Marumo, si ndio? Skudu acheze kwenye kikosi cha kwanza. Yaani aanze kwenye kikosi cha kwanza tu kwa sababu kwamba alishacheza pale na
Kwa sababu tu
Mimi nakupa hii hapa.
anajua hawa.
Mimi nakupa hii.
Sikioni hicho kitu.
Mechi za Medeama inawezekana asianze HAFIDH Konkoni, lakini lazima kwenye game utamuona.
Okay.
Hata kuwepo kwenye game. Inawezekana akawa ni sehemu tu ya ushauri kwamba bwana sikiliza.
Inawezekana pia wakati, yani sio kumuona kwamba atakuwepo, atakuwa amekaa benchi. Kuna some point katika mechi atacheza.
Kusafiri anasafiri na kikosi kila siku.
Sasa sio kusafiri. Mimi nakwambia kucheza, sio kusafiri.
Yaani hata sabu atatokea, si ndio?
Sio kusafiri hata kama hataanza, hata sabu atacheza.
Atatokea sabu. Okay.
Nakupa hiyo.
Sawa.
Konkoni mzito sana.
Umeona umalize kabisa kwa
Mimi nakupa na uzito wake ule ule, na uzito wake ule ule. Kwenye game ya Medeama atacheza.
Sawa.
Ndio striker ambaye tulikuwa tunaambiwa akimuelemea mtu anaanguka.
Kwani ni mbali? Kwani ni mbali? Kwani ni mbali? Sio mbali.
Wewe ushawahi kwenda Avic?
Nishae.
Akiwaelemea watu waanguke.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mazoezini na kwenye mechi ni vitu viwili tofauti, sawa?
Basi basi. Wewe una doubt na nini hasa kwa Konkoni?
Yani falsafa yake na falsafa ya timu ni vitu viwili tofauti.
Yaani
Anahitaji, yani kama ili acheze zaidi, anahitaji zaidi muda zaidi wa kuweza kuingia kwenye system ya mwalimu.
Yaani ni kwamba hayuko fit au ni kwamba yani sio aina ya wachezaji ambao Gamondi anatakiwa kuwa nao?
Sio aina ya wachezaji ambao Gamondi,
Kwa hiyo inawezekana Gamondi sio aliye suggest usajili wa Konkoni.
hapana.
Sio yeye.
Tetesi, yani Konkoni kachukuliwa kama kuja kuzima tu kelele kwamba Yanga hatuna mshambuliaji, hatuna mshambuliaji, kwa sababu wengi walikuwa wakimuona Clement pamoja na Musonda alikuwa anaamini kwamba hawatoshi. Kwa tiba mbadala hii tuonekane kwamba tumeenda kufix eneo la ushambuliaji, lazima
Ambayo Gamondi hakukubaliana nayo.
Wakachukuliwa Fizi.
tuweze kumchukua Hafiz Konkoni. Kitu ambacho hata kwa msimu uliopita tulikiona pia baada ya kuondoka Heritier Makambo, bado watu walizungumza kwamba Mayele anahitajika kuweza kupata backup. Yanga wameenda South Africa, wameenda kumchukua nani yule? Lazarus Kambole, si ndio? Mwisho wa siku hajacheza, na hata alivyokuwa akiingia bado impact ulikuwa uioni kwenye upande wa timu. Kwa hiyo naamini hata Konkoni pia akivuka ili dirisha hili dogo.
Kwa hiyo sio chaguo la mwalimu.
Alafu mnakumbuka ile kauli ya engineer eh?
Tarehe 15.
Yeah.
Dirisha zinafunguliwa tarehe 15.
Akasema mchezaji yoyote.
Ni wiki ngapi zimesalia?
Leo tarehe 4, bado siku 11.
Tarehe 4 leo. Ina maana kuna siku kama 11. Kwa naamini kuna wachezaji wengi pia ambao wanaweza,
Wewe unaamini kwamba hii ndege wakati wa kurudi inaweza isirudi nayo?
inawezekana akaachwa kule. Yaani kuna mabegi nusu ndo Konkoni anaweza akabeba zaidi.
Sawa bwana Champion ukaandika sare na Jwaneng, Benchika akiri ana kazi ngumu Simba, avunja bata la mastaa, awaita fasta kambini.
Kuna watu walikuwa wanakula bata.
Sasa kama umepewa nafasi hiyo, wanne usile?
Yaani timu inacheza hivyo watu wanakula bata. Mwalimu mpya amekuja sehemu ya kwa kila mtu ambaye anaanza kwa clean slate kwamba kila mchezaji anatakiwa kuonyesha kuna watu wameenda kula
Avunja.
Sasa kama Simba wamecheza wapi?
bata.
Taifa gani?
Walikuwa Botswana.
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 Boko alibaki hapa. Aisha alibaki hapa. Sasa nafikiri wataenda wapi?
Wanafanya nini?
Nenda ka train.
Wapi?
Tulimuona Maguire timu imempa likizo yeye kaenda kutrain Uholanzi.
Asa yule si ana matatizo yake
Sasa ngoja
Sio
mengine.
nikwambie.
matatizo yake, yani you have to be determined kwamba mimi natakiwa ni
Ah bwana.
Hakuna,
keep shape na fit.
Kila kitu kina kiasi Ray. Kila kitu kina kiasi.
umeona wachezaji mara nyingi walimu waga wanatuambia kwamba naondoka wachezaji wangu nimewapa likizo ya wiki moja, lakini kuna program tayari nishawapangia ambao
Sawa.
Yeah.
wakiwa majumbani watakuwa wanafanya.
Wanafanya.
Wewe unaamini wachezaji kweli ile program waga wanaifuatilia?
Ah, inaweza ikawa wanafuatilia.
Wapo ambao wanafuatilia. Yaani kwenye maisha yapo ambao watafuatilia, wapo ambao watafuatilia.
Wapo ambao
Ndio maana
Siku mbili tatu atatuonyesha yuko bichi anafanya mazoezi, lakini asilimia kubwa anakuwa sehemu ya matanuzi zaidi.
watafuatilia. Oh,
wenzetu unakuta yani baada yani kama mwalimu aliwapa hivi likizo au ulikuwa haupo nje, ulikuwa nje out of the team. Kabla ukiwa unarudi unafanyia fitness test.
Sasa wenzetu
Kwamba Rooney ishai kumtokea, aishaambiwa wewe subiri nenda kapunguze kwanza kilo ndio urudi kucheza kwenye klabu yetu.
hata Samir Nasri pia kipindi cha Man City kapewa program karudi na kitambi.
Ya nafikiri pia
Mwalimu akamwambia wewe itabidi ukae pembeni kwanza ya timu.
tutakucheki kwanza.
Punguza huo mzigo.
Kwa hiyo wenzetu huwa wanazingatia sana hivyo vitu, pamoja na milo, aina ya vyakula ambavyo wachezaji wanatakiwa kula ukiwa nje ya timu ni vitu ambavyo wanatakiwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuzingatia.
Yeah.
Ndio maana hata wakati Ten Hag na wakati anaingia United alitoa rai kama 13 au 14, ikiwepo pia vyakula, namna gani wachezaji mnatakiwa kujilinda, yaani mnapokuwa labda mna mechi za hapa na hapa, kwa kipindi gani ambacho mchezaji utakiwa hata kunywa pia kunywa pombe pia.
Yaani kwenye chakula Juma, kwenye chakula yani utaonea tu wachezaji wetu.
Ah, kwa hapa
Yaani kwa wachezaji wetu tutaonea kwa sababu kwenye chakula mara nyingi inatakiwa labda una mtu wako special ya kuandalia diet.
Yeah.
Au labda muwe mnakula as a team pamoja. Unaona vilabu vinafanya hivyo. Yaani huku ni wewe kale chips kale miogo tukalale kwenye klabu ya timu tucheze.
Yaani alafu kwa vilabu vyetu hata vya hapa Bongo yani timu hata kama ikiwa kambini milo ni ile ile.
Yeah.
Yeah, nimewahi kushuhudia kitu, nimewahi kwenda Avic nikashuhudia Young Africans.
Yaani
Baada ya mazoezi sijui kuna matunda, kuna manini. Sasa nikaanza okay, hivi wana mfano wakitoka hapo huwa wana vikipu hivi hivi kwamba ni cycle ni ile ile.
hakuna hiyo diet plan, hakuna.
Nafikiri kuna haja kubwa pia kuangalia kwa sababu wenzetu huwa
Hizi ndizi glucose hizi baada ya mazoezi vipo timu nyingi.
matunda sijui maziwa, yani wana sasa wewe ukifanya mazoezi yako binafsi unafanya hivyo au ukiwa nyumbani kwenye daily basis unahakikisha unazingatia zile nutrients.
Unafanya?
Unajua wenzetu Wanasema hata kama kuna nafasi moja, yani 1% ya kuongeza, yani kuwa bora zaidi ya mwenzako kutoka kwenye lishe, basi iongeze Ili kuhakikisha unakuwa na edge pale unapocheza na mpinzani wako.
Ufanye. Sawa, sisi ndo tumemaliza hivi kwenye gia yetu ya kwanza leo hii. Bila kupoteza wakati, basi tukaangalie yanayoendelea kwenye ungo yetu ya kimataifa ikiwa ni gia ya pili. Yes, ni gia ya pili na bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambapo promotion ya Royal Win inaendelea kwa msimu mpya kabisa. Tayari zawadi zimeshaanza kutoka, zile pesa zimeshaanza kutembea kwa wingi sana kwenye akaunti za watu, na yes, mpaka sasa hivi tunavyozungumza leo hii kuna mshindi ambaye tayari ameshachukua kile ambacho kinamstahili na sasa hivi zinazoshindaniwa ni Harrier pamoja na X-Trail pamoja na pesa.
Toyota Harrier na mchuzi wa kutosha. Fedha za kumwaga.
Hiyo hali ya mbona babu kubwa hiyo.
Alafu so Harrier yani so Harrier ile ya zamani ile.
Harrier Hali atakula nyani.
Ndo hiyo inayotoka sasa. Hiyo alosema Ray.
Ndio jina lake Zaidi mtaani.
Ndo hiyo inayotoka. Kwa hiyo sasa ni wewe tu kuamua.
Yaani, kama wale ambao washae kushinda IST leo inauma.
Amna
Sasa unaweza ukaendelea kucheza ili ushinde Harrier.
Hapo
Yaani sio kwamba kama ulishinda IST au uwezi ukashinda Harrier. No, kama juhudi yako ni kucheza, unaweza ukapata pia Harrier.
Kuna yule mshindi mmoja hivi wa mwisho wa msimu uliopita alipopelekea gari tukamwambia hii bwana ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho, ndio umetufungia msimu, zinazofuata ni Harrier. Asema ise kwamba yani kwa ingekuwa mpya yani mimi ningekuwa nimeingia kwa msimu ndio ingekuwa nimeanza nao, nikamwambia ndio hivyo bwana.
Ile ni gari ya kitajiri. Ni gari ya kitajiri.
Kwa Ni wewe tu kuamua. Mchezo wote utakaocheza wa kasino ukispin mara moja kwa kuanzia shilingi 500 na kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kuanza kuspin kwa shilingi 500, 1000, 2000, 3000, 20,000, 50,000, 100,000. Ni wewe tu. Ina maana ukispin kwa 100,000 kwa mara moja inakatokatwa ile kwenye 500 500. Kwa hiyo yule atakuwa na 500 zake nyingi hapo za kutosha. System ikifanya rrrr,
Umeokoa.
Hali ya hii hapa ni ya kwako. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kucheza kupitia website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mwanaspoti leo hii kutokea kule barani Ulaya wanakuambia Wasaudia njia nyeupe kwa Lewandowski.
Naamini katika maisha yake Lewandowski, ukimuuliza kwamba sehemu gani ambayo alienjoy zaidi maisha, nadhani ni sehemu mbili. Akiwa na Borussia Dortmund, akiwa na FC Bayern Munich alishinda kila kitu, lakini baada ya kuja FC Barcelona nadhani msimu wake wa kwanza kidogo ulikuwa mzuri. Baada ya hapo kuna maneno pia alikuwa anazungumza kama kuna namna ambavyo timu kuna muda wake inamtenga zaidi, haimpi ushirikiano wa kutosha. Yaani sio kama ile Barcelona ya zamani ya kina Lionel Messi kwamba wakiona kuna mwenzetu anataka kuelekea kwenye upande wa kuwania kiatu labda cha ufungaji bora zaidi, tunaweza Kumsupport na kuweza kumpambania, kitu ambacho ameenda yeye amekuta huo utamaduni tayari ushavurugika.
Wote wanamsupport. Umekwisha.
Kila mmoja anaamini kwenye uwezo wake na kila mmoja anaamini kwenye kupambana zaidi.
Kujipambania mwenyewe.
Kaikuta ni timu ambayo yenye vijana wengi na kila mmoja ana ndevu, kila mmoja anaamini kaishakuwa kambale zaidi. Kwa hiyo naamini hichi ni kipindi cha Robert Lewandowski kuweza kutafuta sehemu nyingine pekee ya kwenda kuelekea zaidi. Kaishafanya kila kitu, Kaishashinda kila kitu.
Akatafute pesa.
Sasa hivi ni muda yeye kwenda zaidi, kwenda kupata pesa ambazo zitakazoweza kumkimu yeye pamoja na familia yake. Na Wasaudia walitoa angalizo wakasema kwamba kwenye hili dirisha dogo la usajili watakuja kufanya kitu kikubwa tofauti kilichotokea kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Wao wanahitaji zaidi kuweza kuitangaza ligi yao na kuendelea kuwa bora zaidi.
Okay, lakini kwa championi leo hii wanasema Paul Scholes anasema Man United wanacheza ovyo. Man United wanacheza ovyo. Ndivyo ambavyo amesema.
Yani ni kipo pale kwa kila mtu kukiona. Yani United inapocheza kuna muda ni kama mwalimu anasema okay, nendeni uwanjani kachezeni. Yani wewe utakapocheza ili mradi hakikisheni mnapata matokeo, which Yaani hamna structure inaonekana kwenye timu, ni kama kila mchezaji anacheza yeye anavyoona inafaa kucheza, hamna ile clear pattern, unaona kabisa wakitoka hapa anataka hapa, labda build up yao inaanzia wapi, labda wakiwa kwenye phase ya kwanza, wakiwa kwenye phase ya pili wanafanyaje, wakiwa kwenye zone 14 ya timu pinzani wanafanyaje. Ni kama kila mtu anacheza vile anavyojua, na Paul Scholes amelalamika zaidi na amemlalamikia zaidi Marcus Rashford pamoja na Bruno Fernandes. Amesema there's no doubt kwenye quality ya Bruno Fernandes, kila mtu anajua ipo pale kwa kila mtu kuiona, lakini ni kama kuna muda anajaribu sana, anasema kwamba nafasi ambayo yeye anaamini Bruno Fernandes ni nzuri zaidi ni nafasi ya namba 10, midfield 10, lakini yeye Bruno amekuwa akilikimbia lile eneo akijaribu kushuka zaidi pale kuanzia build up kuanzia chini, au amekuonekana akiwa na pop kwenye left, akiwa na pop kwenye right, ili kuhakikisha anasaidia majukumu ya wale wachezaji ambao wanakuwa wanaonekana wanaelemewa, lakini anapoenda kufanya hivyo eneo la namba 10 inakuwa linakosa mtu na wanashindwa kuwa creative enough katika eneo hilo, na hicho ndio kitu ambacho amekitadamaisha. Lakini United kwa sasa inatia huruma, inatia huruma. Kumbuka imefungwa na Newcastle ambayo Newcastle imecheza mechi tatu ngumu, yani wiki hii imecheza mechi tatu ngumu na kikosi kile kile, hajabadilisha hata mchezaji mmoja, wakati United imefanya rotation ya kutosha. Lakini ukiangalia energy ambayo walikuwa wanaitoa Newcastle, utafikiri yenyewe ndio imebadilisha kikosi. United kama kawaida Wanajivuta, yani inatia kinyago.
wanajivuta. Nilikuwa naangalia hii game sehemu nimekaa hivi.
Mlikuwa wengi.
Ilikuwa ni unajua ile kuna wakati unajikuta yani
Kibanda kilikuwa kimejaa kweli.
Dakika 45 zilivyoisha nikaama nikasema siangalii.
Na hii ni baada ya miaka 100. Unajua United hawajawahi kufungwa game zaidi ya tatu back to back na Newcastle United. Ni baada ya miaka 101. Kwa hiyo nadhani umekuwa ni mwendelezo mbaya zaidi kwa upande wa Manchester United. Kitu ambacho wanachotakiwa zaidi ni kuingia kwenye upande wa uwekezaji. Naamini hakuna timu ambayo huwa inakamilika moja kwa moja. Mfano ukiangalia Arsenal nao pia walikuwa wana struggle zaidi. Wanajenga eneo hili, msimu unaokuja tatizo linatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo nao pia wanatakiwa zaidi kuingia sokoni na kuanza kuwekeza zaidi. Na hata wachezaji ambao waliopo mimi siamini kwamba ndo hii ndo quality ambayo Manchester United wanatakiwa kuwa nayo. Kitu ambacho kitakachokuwa ni bora zaidi kama pia hata sehemu ya uwekezaji nayo itaamua zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kubadilika. Leo hii watakuwa wanaona Spurs, watakuwa wanaona Newcastle, Arsenal wanaenda kuwa juu zaidi. Umezungumza Spurs?
Tutaongea.
Okay.
Nafikiri pia Anthony Gordon aliweka rekodi kwamba ni mchezaji ambaye amefunga katika home matches away 4 mfululizo. Rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Alan Shearer ambaye alifanya kipindi cha yuko miaka 1909. Kwa nafikiri United hii pia imeuma mtoto mdogo kama Anthony Gordon anaenda kutengeneza rekodi mbele ya Manchester United.
Okay, si ndo tumemaliza hivi. Tunamaliza hivi Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram kwenye kama Juice Julius Juma.
Juma underscore Shabani. Yaani nilikuwa nawaza kuna mtu jana alinitumia message akanambia hivi, ukisikia Sony kajifunga unavuta picha gani?
ASAP underscore Raymond.
Okay, pia mtatupata kwa PMTV TZ. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwenye YouTube channel yetu, lakini vile vile endelea kujisajili na PMBet kupitia website yetu ambayo ni www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.